Business Club ni jukwaa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo, wa kati na wakubwa ambao ni wateja wa NMB.
Mimi naagiza mahindi shamba, ninakoboa, ninasaga sembe na peki katika viroba kilo 5, kilo 10, kilo 25.
Mteja ambaye ni mfanyabiashara na ana account na NMB ni mwanachama wa NMB Business Club.
Kabla sijajiunga na NMB, changamoto kwanza nilizokuwa nakutana nazo, kwanza nilikuwa sijatanuka zaidi kibiashara. Kujiunga kwangu na Business Club kumenifanya kwanza nimekuwa na ufahamu mkubwa kuhusu biashara, kuhusu masoko, utafutaji wa bidhaa, uandaji wa mzigo bora. Nimepata mbinu mbadala za jinsi ya biashara inatakiwa iweje, nifanyeje, niongeze nini. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hapo.
Malengo ya NMB Business Club ni kumwezesha mteja kupanua biashara yake. Kupitia NMB Business Club anapata fursa ya kuweza kujua jinsi ya kukuza biashara. Pili, unapata mteja anapata fursa ya kutoa madukuduku yake na maoni au mawazo kuhusiana na NMB. Tatu, ni mtandao wa kibiashara ambao mteja anaupata kwa kupitia NMB Business Club. Nne, ni mafunzo mahususi ambayo mteja anaupata ya kuhusiana na ulipaji wa kodi, kutunza hesabu, kupanua biashara na kutangaza biashara yake. NMB Business Club zinakusudia kuwafikia wateja wa NMB Business Banking ambao ni wafanyabiashara wa MSC, mikopo ya hadi milioni 30 na SME mikopo ya milioni 30 hadi bilioni 1.5.
Kabla Business Club, mmoja kwanza mtaji wangu ulikuwa mdogo na hata wateja nilikuwa nao ni wachache. Baada ya kujiunga Business Club, mtaji wangu umeongezeka na wateja wameongezeka. Sababu kipindi cha nyuma nilikuwa na uwezo kuuza kwa wiki viroba 100, lakini sasa hivi na uwezo kuuza kwa wiki hata viroba 1500. Kwa hiyo nashukuru Business Club imenifanya nimetanuka kibiashara. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, wateja wanazidi kuongezeka na biashara inazidi kutanuka. Na imani Business Club itanifikisha malengo yangu kwa sababu ilikonitoa mpaka hapa nilipo, yani na imani kabisa itanifikisha huko nakotaka.
Sasa hivi tuna club 34 na tunakusudia kufikia club zaidi na kuweza kuwafikia wateja wote. Mwisho tutakuwa na mikutano mahususi tofauti kwa wafanyabiashara, ambapo wafanyabiashara wakubwa tutakuwa na tafrija ya chakula na vinywaji jioni ili waweze kukutana na kupanua mitandao yao, na tutakuwa na vipindi kwa wateja wadogo wadogo ili kukuza biashara zao.